Rais wa Marekani Joe Biden anataka kulifunga gereza la Guantanamo Bay linalotumiwa kuwashikilia washukiwa wa ugaidi. Biden anataka kulifunga gereza hilo kabla ya muhula wake kumalizika. Hatua hiyo ya Rais Biden ni katika mwendelezo wa kuitimiza ahadi ya utawala wa Barack Obama ya kuifunga jela hiyo yenye utata. Obama mnamo mwaka 2016 alisema kuiendesha mahabusu hiyo haikuwa tu ni sera mbaya, bali pia ni njia mojawapo ya kupoteza pesa kwa sababu inagharimu zaidi ya dola milioni 445 kwa mwaka. Wasaidizi wa Rais Joe Biden wameanza kuliangalia swala hilo upya la uwepo wa jela hiyo ya Guantanamo Bay na wameanzisha majadiliano ya ndani yanayozingatia hatua ya kiutendaji itakayosainiwa na Rais Biden katika wiki au miezi ijayo. Hayo yanaashiria juhudi mpya za kuondoa kile watetezi wa haki za binadamu wanachokiita kuwa ni jambo linaloitia doa Marekani kwenye sura ya ulimwengu. Alipoulizwa katika mkutano na waandishi wa habari juu ya uwezekano wa kufungwa kwa gereza hilo lililopo nchini Cuba, msemaji wa ikulu Jen Psaki amesema ni kweli hilo ni lengo na nia ya utawala wa Rais Joe Biden. Psaki ameeleza kuwa serikali ya sasa ya Marekani kupitia idara ya usalama wa taifa inatathmini hali ya mambo ambayo utawala wa Biden umerithi kutoka kwa utawala uliopita. Katika kampeni yake ya uraisi ya mwaka 2016, aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alionyesha nia ya kuendelea kuwepo kwa gereza la Guantanamo, na kama alivyosema mwenyewe kwamba pangelikuwa na mahala pa kuwajaza watu wabaya. Chama cha Republican kilitekeleza ahadi hiyo ya Trump mara tu kilipochaguliwa kuiongoza serikali, licha ya baadhi ya wafungwa kuahidiwa kwamba wangeachiwa kutoka Guantanamo chini ya mtangulizi wake wa chama cha Democratic Barack Obama, ambaye hakuweza kutimiza hatua hiyo kutokana na kutopata uungwaji mkono bungeni. Biden wakati huo alikuwa makamu wa rais wa Obama. Gereza hilo la kijeshi lina wafungwa wanaohusishwa na kile kinachoitwa na Marekani vita dhidi ya ugaidi, akiwemo Khalid Sheikh Mohammed wa Pakistan ambaye alitangaza kuwa ndiye mkuu wa mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001. Hadi sasa gereza hilo bado lina wafungwa karibu 40 hadi 26 miongoni mwao wanaochukuliwa kuwa ni hatari iwapo ataachiwa huru, huku kesi zao zikiendelea kusuasua kutokana na ugumu wa kesi hizo kisheria. Chini ya utawala wa Barack Obama, mahabusu wapatao 195 waliondolewa kwenye gereza la Guantanamo Bay na kupelekwa kwenye nchi nyingine. Baada ya mashambulio ya tarehe 9 mwezi wa 11, jeshi la Marekani chini ya Rais George W. Bush lilianzisha haraka kituo hicho cha kuwazuia watu kwenye eneo la ufukweni lililo chini ya Marekani, mashariki ya Cuba. Eneo hilo dogo lililokabidhiwa kwa Marekani na Cuba mnamo mwaka 1903 kama shukrani kwa taifa hilo jirani lenye nguvu kwa msaada wake kwa Cuba kati ya vita kati yake na Uhispania. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.